Talanta inaitwaje?
Talanta Hela.
We will be having artists who are ground, wenye wajajua hii mambo wako pale, you understand? Tukuwe na wale watu bado. So if you take Talanta, pesa mfukoni, Talanta, whatever, and the people who are there are millionaires. Who have you touched? Wao walisha make, washa understand, unaelewa? Washa enjoy. But wale vijana napatana nao hawaelewi hizi vitu. We need to expose them. They need to feel that wa feel embraced. Imagine hao vijana nakuwaga nao kina Jomonava, hata si wote, tuchukue Jomonava, uchukue Kanambo, uchukue DollaTariq, wako tu pale karibu na president. Kwa hiyo Talanta Mtaani, for example. I'm telling you, it's magical. You don't have to give them money, it gives them motivation. But when you take millionaires there, waende hapo, wao ndio wanaenda kupush Talanta Mtaani.
Talanta tena, inakuwa tena trick.
It becomes what we call a good thing, but well, imefanywa vibaya. But for me, I have nothing. Mi nasema hivi, when you feel they're doing it wrong, you don't have to correct them. Do it right.
Na kuna story kubwa saizi, mambo ya 15% tax.
Yeah.
So, unajua watu wanasema ni content creators, lakini ni kila mtu, pia msanii, kuna wale wasanii wanakuja. Take yako ni gani?
So this is for the 15% tax. Wacha niongelele kidogo kwanza in a deeper way. So the 15% tax, mi sina shida na tax. Number one, okay? Do you know why I don't have problem with the tax? Because as a citizen, tunafaa tutoe tax. Sasa. But key thing yangu naweza ambia gavani kwa hii content, you want to tax us, ni sawa, tupige hiyo tax because we want to be, who doesn't want to be a patriotic citizen? Tunataka to build our nation.
Kila mtu anataka.
But what have you done? So because we are on the hii content, si tuweke ile inaitangwaje free wifi Kenya mzima, wapi watu wakuwezi kuona content yetu, unaona, so that itatu create more avenue ya kupata do, then tax us, unaona.
Yeah. Ndio. Na pia
For me sina shida na hiyo. Then wakae chini tuangalie which is the best, because unaangalia kuna wale wenye wameomoka na YouTube na hizi content ni kidogo, wale wenye wana struggle ndio wengi hapa chini. So if you put 15% tax na huyu mtu anapatanga kitu kama 10K, umechukua 1500 yake, unaniget? So we can come up with a good way of regulating it, sina shida. Number two, nitakuwa shida aje nikiona content creators wana floss, bro? Si tunaonanga ume create YouTube siku mbili magari. Eric Omondi, mi kwanza hii ni kwa Eric Omondi, mi siongeleleangi watu, but as a leader when you see other people driving it wrong, nitasema Eric Omondi unatupea mixed signal, sikuelewi. Eric Omondi anakuja anaanza kuweka mamilioni, niko na hizi mamilioni, anaonesha, then tax inawekwa, anaanza kusema hakuna pesa kwa content creation ya kulipa tax, and you are flossing with millions. Really? Unanielewa? And hao wengine maprado kubwa kubwa and all that. So mimi sina shida na kupost life yako, but because inaonyesha kuna pesa, wakuje tu na bracket. Wale watu wana make pesa vizuri kwa YouTube wataxiwe, wale vijana wadogo bado wa make pesa wa relaxiwe. But anyway, now to be on serious on it, ni gava ifanye tu kitu, watuwekee wifi venye Ruto alisema, alafu watutax, itakuwa poa juu atakuwa ametuwekea broader base of getting money.
Na amecreate tena platform.
So for real ita make sense wakitoa, lakini 15% ni mingi, wanaweza iweka hata kama ni kitu kama 5 6 7%, inaweza kuwa tu poa, tuanzie mahali chini tukipanda.
Si ndio?
Yeah.
Kwanza nini kukuwe na growth, kwa sababu hii ni kama kutry kusuppress kitu yenye ina grow.
Yeah, tuna try, yeah, tuna try. Yeah, sure, yeah.
Na kuna hii wanasema numbers don't lie.
Numbers don't lie, bro.
Take yako ya mambo ya buying views on YouTube?
I don't know how YouTube, mi nadhani hiyo kitu ni scam.
Scam.
How do you buy views? Hey bro, mi ni wapi hapo zinauzwa niende ni buy kwanza lita 2? Bro, mi if you are selling views, kuja uniuzie. How can you sell views, bro? Unajua, acha nikwambie hapa, wacha niwaambie, sometimes use logic. That's why watu wanaenda kukesha kwa nini? Kunaitwa aje? Kukufa huko Shakahola. Because people don't want to use logic. How do you buy views? Unless there's a certain guy with a lot of mobile phones or Gmail. Unanielewa?
Nakuelewa.
Which have those are accounts that can watch your content over a million. If iko hiyo, then it's okay. They have watched. Hata kama ni mtu mmoja alikuwa ameweka hivyo, si amewatch. So mimi hiyo I don't buy to that. I feel like it's bullshit. A lot of people have money, they would have already done that. We are struggling here to make organic fans. And if ungeweza kupata chance ya kuboost hiyo, kila mtu angefanya. Si ndio? Wewe ungejua pali hii video unaweza ekelea uwekelee tupige hii content meter na dakika 5, bro, unaweza shindwa.
Si ndio? Asingelala. Leo leo. Ah, hapana, siwezi shinda.
So that's bullshit for me.
Siwezi lala kwanza.
Yeah.
Ah, na yeah, what's your vision na hii Street Vybez wewe kama Kasa Boss?
I've always been wanting to talk about it, but niliacha. Wacha tuwa surprise.
Iko tu surprise.
Yeah, wacha tuwa surprise, because by the end of the day there are things that you just leave to God. Eh? Venye tuna move tu tunaacha Mwenyezi Mungu, but just know that the vision is big, the vision is for the street, and the vision inatengenezwa in a way that nobody will be left. Yeah, kwa hivyo tu.
Wazazi wana support kitu unafanya?
My parents, yeah, they know me. My parents, mama yangu na babangu wanajua, sio walinizaa, waliona kijana, but we always have a thing. Let me not just be ule ati kuwa flower. I'm sorry to say this, but I'm good also in the academic field. Eh? So they have always wanted me to be on that side zaidi. But that doesn't mean they don't support what I do. They support, they have started loving it because by the end of the day, every parent wants the best for their kids. Unaelewa?
Yeah, ni
But my parents, they don't have trust of this social media hizi vitu because they have not seen people thriving from them. So I'll be the first one. Na tupate pesa Mwenyezi Mungu tuwajengee nyumba wakubalingi wao, ilikuwa ni kitu poa.
Na si ndio?
But they are supporting me fully.
Waaminie.
My mom watches my freestyles. Hata ananiambia kuna vijana wanaimba tabia mbaya, nawaambia msiibe, msiibe hiyo tabia mbaya. Yeah, so yeah, that's what we want.
Usiibe clean content.
We want to make it clean, even for parents and all that. Yeah.
Na before akusupport, kauli ya kwanza yenye mzazi alikupatia wakati ulimwambia unaanza hii shughuli ni gani?
You know, my mom knew ujinga yangu hiyo ya kutaka kuwa musician. Na alikuwa ananisupport. Like, because you know my mom tulikuwa tuna trade. Mimi nasoma napata better grades, eh? Alafu naye ananiallow nafanya hii mambo yangu. She used to support me. I used to dance kwa church yetu hata when I was growing. And alikuwa anakuja wamama anamwambia, "Hey, kijana wako uko poa, you know." Si ndio sisi tuna dance, we looking better man, we are moving on those moves. But as much as you know how to balance everything, inakuwa mzazi wako anakusupport. So they knew. And my mom akiwa mdogo pia alikuwa anaimbanga kwa kwaya. Venye alikuja Nairobi ni kama kwaya ilimtoka. Mom, nini ilifanyika? Join kwaya ya church basi. Although hawezi. Yeah, but amekuwa pia yeye anakuanga kwa drama sana. Nilikuwa kwa drama, so she approves what I'm doing. Just that she doesn't trust whether it's a good thing that can really change somebody's life.
But ina change, ina bring positive impact to the society.
Yeah.
Hiyo. Aya, so wewe umepitia, umechukua talent kwa underground, umekuwa na wasanii, umepatana pia na wasanii wa wamemake it. Wewe unaona ni limit gani yenye inafanya wasanii wenye wamemake it kama ile support kwa wasanii wenye wana come up?
Because you know, Africans, we are not like Majuu. Majuu, they grow as a family. In Africa and in Kenya, generally, tunakuanga na individualistic settings. Eh? Ndio nimekwambia sahi. Furaha yangu ni kuona wewe succeed. But normally, Kenyans and Africans tuko sana sana into me alone. Nataka kuona Kasa Boss, mimi ndio kusema. Nikipatana na wewe unasema, "Kasa Boss uko aje? Bro, uko fine."
Yeah.
Alafu niko hapo nimechill tu, iko fine bro, you good, nini. So you always want to be the bossy part. You understand? But that should change. That's why I call myself a boss, but also a leader. You grow with people. Because once you grow with people, you are more stronger. You understand? That's what they don't know. And that's why unapata most of our artists, after some time, you understand? After some time, they wana drop. You understand? Wakidrop, they don't have anybody to hold them. Kama huu Mustafa, anaitwa Colonel ama nini?
Yeah, Colonel.
Yeah, ile time alidrop, hakukuwa na mtu because he alienda self-made. Alafu wasanii wako na ile tabia ukikuja self-made unaona hakuna mtu anakwambia. And that's why I big up King Kaka a lot, big up Arrow Boy. Hiyo kitu kidogo tu ya kushikilia vijana is madness because you don't know, maybe DollaTariq could be the baddest artist Kenya has ever seen.
Ni ukweli, ukweli.
Ni yako hiyo, utagrow nayo, itakuheshimu for long, si ndio? Let's say KanamboDede is the baddest artist, female artist to ever been discovered in Kenya. Itakuwa ni yako King Kaka, you understand? So you have to grow with people to be a big bird and yeah, challenge Khaligraph Jones, Blue Ink, sign wasanii bana.
Na by the way, King Kaka yenyewe big up sana kwa sababu King Kaka unajua ndo alishikilia Arrow Boy, Ndio Arrow Boys amekuja ameshikilia tena.
Unajiita OG. Imagine, eh. Na Arrow Boy hadi ile time nilikuwa nimemeet alikuwa ananiambia the same thing. Mi nilifurahia ile time nilipata na kina King Kaka 'cause niligrow. Na ndio maana King Kaka atakuwa anakuwa na blessiwa zaidi. So we OG, wacha kujiita OG. Mimi, you know I'm always chokozaring Khaligraph Jones because I know Khaligraph Jones is a capable. That guy anajituma. Unanielewa? Halali.
Anajituma, yeah.
Unaelewa? So Khaligraph Jones, wacha kutuletea Khali Cartel. Hiyo kufanya hiyo freestyles nao vijana haijawasaidia. Tuchukulie tu kijana mmoja. Na mimi nimekupatia kijana wangu anaitwa Sadman. Huyo kijana mchukue. Mweke Blue Ink, wacha grow pole pole. Weka pesa yako hapo.
Pole pole.
Wewe kuja kuretire utoke kwa mziki, ukule kwa Sadman. Si ni ukweli?
Ndio.
Invest bana. OG bila mtu umeshikilia is not an OG, yeah? But by the end of the day, I respect Khaligraph Jones and I love his work ethic. Anajituma bro. Na unajua craft yake ameijenga in a way that, do you know it's not easy for rap kukubalika Kenya? And he did it.
Yeah, ni ukweli, ukweli.
He did it. So I really respect that.
Yeah, ni ukweli.
OG, nakupenda sana lakini nichukulie kijana Sadman umweke hapo kwa lebo ya Blue Ink. That boy is mad. Yeah.
Ukweli. So kuna hii take na wasanii wengi wanaenda wanapiga mashow huko nje, wanatesa, lakini back home ile appreciation kutoka kwa wasee ni minimal sana. Hiyo unaitake aje?
No, hiyo ni basically because there is no connection between the fans and those artists.
And the artist.
True. Mi kweli sahisi uniulize naweza enda ya nani? Nani anaweza hata weka event mimi niende Kasa Boss niseme niende event ya nani? Probably none or one or two. So we don't have that connection and yet we watch their songs. And that's why Street Vybez TV wanafaa tushukuru. Whatever we are doing, we are creating that entertainment base Kenya. Unani understand? So the more people start vibing with whatever we are doing here, inakuwa ni rahisi kuunderstand hadi vitu zao zenye wanafanya.
Swali na siwezi kosa kukuuliza ni kuna content creator biggest Andrew Kibe, I appreciate kazi yenye unafanya.
We niliona.
How did you feel?
For me, I take all artists as a Andrew Kibe, any other person mwenye si yeye peke yake, ni wengi. But for Andrew Kibe, I felt nice. He's a fan just like any other fan. You understand? So nampenda kuni appreciate. Juu yeye plus wengine wengi wanani appreciate. Kasa Boss, you are doing a good job, etc. So big up to him, aendelee kufurahia, aendelee kupiga content.
Sawa sawa sawa.
Nah.
So ambie mafans zako nini watarajie upcoming projects nini?
Yeah. Dem dead, fully dead, mana boss, mana leader siku zote, na unajua tukistep in is madness. Freestyles from the streets, rap battles from the streets, na zaidi ya hiyo tunakuja kuandalia vitu zingine zaidi. So just be tuned because surprises. Kasa Boss is a man of surprises. Very soon mambo itachemuka, itoke hapo kwa kuchemuka ifike kwa zone yetu. Na unajua zone yetu ni gani bro? Ni gani?
Si dem dead.
Vapor zone. Sema vapor zone.
Vapor zone, Vapor zone.
Dem dead?
Siwezi sahau.
Fully dead. We are out.
Siwezi sahau. Shukran sana kwa kutupa time yako, kwa sababu wewe ndio umefanya tumekill hii show. Till next time, tunakuja na Kasa Boss.